If we don't capture our night, the enemy will have an edge of our life. Kama hatuta capture our nights, the enemy will have an edge of our lives. Kwa sababu ushindi wote ndio Yesu alitufundisha wakati alikuwa hapa duniani. Bwana Yesu wakati alikuwa hapa ulimwenguni, si usiku alikataa kulala. Nyinyi ni washahidi. Biblia inasema hata wakati alikuwa anachagua wanafunzi 12, hakuenda maombi mchana, alienda the whole night. Why? He had to capture the night, maana usiku ndio imeshika wanaume wale wazuri wazuri na wanawake wazuri ambaye wanaweza kusimamia kazi ya Bwana, wameshikwa na usiku. Na kwa hivyo Yesu ikabidi aende maombi usiku, aingie kwenye usiku, awashike, mchana wakapatikana. The same, watu wote mumenyang'anywa pesa, ziko kwenye ulimwengu wa giza. Usipoenda usiku huo usishike, usilete kwako. Usipochukua hatua ya kuenda usiku mpaka ucapture your riches, wewe endelea kulala tu. While men slept, the enemy came. Usiku ndio tuna capture our properties, tunazirudisha. Maana yule aliiba haibi mchana, anaiba usiku. The enemy, the devil. Haya, sasa tunaona hapa Jacob anaenda Misri. Na Jacob wakati anaenda Misri, tunaona ya kwamba amejitayarisha. In fact mimi sijui alikuwa anafikiriaje. Anaenda Misri na Mungu alikuwa amemwambia nchi yake ni hii, amelala. Mnakumbuka wakati alilala kwa mawe, Mungu alimwambia hii nchi ni yako. Sasa kukatokea njaa, ikawa it is impossible to live. Alafu akapokea report, Joseph ndiye mkubwa wa Misri na Misri ni kwa Farao. So Jacob kwenda huko, I think it was a big challenge. Maana duniani ndio gizani. Misri ndio giza. Misri ndio the world. Unataka kwenda kwa biashara fulani kufanya kazi huko, lakini huko kumejaa wenye dhambi na watu wote wabaya. How do you go there? Unataka kwenda kufanya biashara ng'ambo. Hii ng'ambo hakuna mtu anasema Bwana asifiwe. Hakuna mtu anaogopa Mungu. How do you prepare to go to Egypt? Jacob wakati alikuwa ana prepare to go into Egypt, Bwana Yesu asifiwe, he captured his night first. Alishika usiku wake. Maana alijua nguvu zote zina operate Misri zina shoshewa na kutiwa mamlaka usiku. Kwa hivyo alishika usiku. Na ningependa niseme pia vile vile wadugu na wadada ya kwamba ushawi wote haufanyangwi mchana. Mshawi mchana anavaanga tai, anavaa suti kama mimi tu. Niliwahi kuona mama mmoja alikamatwa akiwa hana nguo hata moja, akizunguka nyumba hivi, wakamkamata. Mama hana nguo, ni kama vile alisaliwa. Lakini mchana alikuwa anavaa nguo zile mrefu. Na kuna siku nilimwambia wewe ni wa ile kisomo, alikuwa anavaa nguo mrefu na anafunga kitambaa mpaka masikio. Anasema agoshwe Mwathani, agoshwo, asifiwe, hata atusalimii kwa hiyo sababu ya imani. Usiku hiyo nguo na vile iko mrefu, anatoa yote. Anaenda bila hata kamoja, hata kale kadani. Mpaka kumshika hauwezi kumshika maana. Mimi nilisema apigwe tu awashiriwe, maana tungefanyaje? Mpaka unamuuliza ni wewe? Anainama nini? So usiku watu wengine mnaona mchana wazuri, the night they are not very good people. Na mimi niliambia watu hapa wale walikuja rancha wa moja, na hii mambo nitaongea kwa undani kwenye Deliverance Week next week. Nilisema niliona wameandika story ya kwamba mama ameenda hapa Nairobi kwa supermarket akaanza kununua vitu. Mtu mmoja mfupi, pegeme kabisa mfupi, akakuja akamwambia mama, naona unashindana sana na hii trolley. Mama akamwambia ndio mwanangu, unajua ukiitwa mama unaweka defense zote chini. Mwanamke akiitwa mama, hata kama alikuwa na panga ya kiroho anairudisha jora. It's my son. Akamuita mam, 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 kamsaidia. Alafu wakati walifika kulipa, alimwambia mama, hawezi, mama yangu hawezi kulipa nikiwa hapa. Sisi ndio tuko na nguvu ya kufanya kazi. Hawezi kulipa. Hey, anasema miracle, miracle.
Mama akalipiwa, akasaidiwa, akapeleka kwa ngari, akamwambia kwa heri mama, mimi tu nimefanya hivyo ndio nisikie vizuri nikisaidia mama yangu. Mama akaenda. Kamutu kalikuja usiku saa 6. Mama amelala kwa kitanda, amesikia ni kama kuna mtu kwa nyumba. Kufungua macho ndio haka. Na akaja fungua mlango, hakuna mahali kameingilia. Kakamwambia si tulipendana na mchana. Sasa nimekuja, wewe ni mke wangu. Mama anaenda kusema hapana, anaambiwa mama, si nilikulipia kila kitu, si nilikusaidia. Na anajaribu kupiga duru haiendi. Kijana anamwambia huwezi kupiga duru, mimi ni mtu yako. Sasa anashindwa kameingilia wapi, kamepitia wapi? Kumbe ni kamutu ka usiku. Tukishika usiku wetu, nguvu za giza hazitatuweza mchana. Kama usiku wetu unawachiliwa urandarande wadugu, hata kama tuko very powerful, nguvu yote itanyonywa usiku itoke. So Jacob kitu cha kwanza alifanya ndio capture his night. Maana topic is to capture your night. Akasafiri Israel pamoja na yote alikuwa naye. Hiyo ndio verse 1. Ya kwamba wakati alianza kuenda, alienda na kila kitu alikuwa nacho, akaja Beersheba, akamshijia sadaka Mungu wa Isaka baba yake. Mtu yoyote ambaye usiku wake hauna amani, mtu yoyote ambaye usiku wake uko na control ya different power kutokana na ile power anaona maishani mwake mchana, mtu yoyote ambaye ana suspect usiku wake umeshikwa na shetani, lazima ajue kushijia Mungu. Mungu anashijiangwa namna gani? Mungu anatolewangwa madhabihu namna gani? Topic ya dhabihu kwako ni must. Mtu yoyote ambaye usiku wake unaota ukiwa unaenda hivi unashindwa kuenda, unajaribu kukimbia haukimbii, na huko kuna hatari, usiku wako umekamatwa, maana miguu yako inakamatwa usiku. Mchana ukiona hatari hapa, si unaenda kama swala? Mbona ukilala usiku unaona hatari kwa ndoto, alafu unaenda hivi? Ni kusema usiku wako ni captured, miguu yako ni captured usiku. Hiyo ni kusema ya kwamba Mungu anataka dhabihu kutoka kwako aweze kukushikia usiku. Sasa wakati alitoa hii dhabihu kwa Mungu, sadaka kwa Mungu wa Isaka baba yake, na alikuwa ameonyeshwa na baba yake vile Mungu anataka. Verse 2, Mungu akanena na Israeli usiku. Mbona hakunena the earlier night? Mbona haku amesema hiyo usiku mwingine? Biblia inasema ya kwamba immediately, mara moja, wakati alitoa hiyo vitu alishinja kwa sadaka kwa Mungu wa baba yake, that night Mungu akanena na Israeli katika ndoto usiku, akamwambia Yakobo, Yakobo, akasema mimi hapa. You see the connection? So Jacob alikuwa anajua ya kwamba kwa sababu ninaenda Israel, ninaenda Misri na ninatoka Israeli, alikuwa anajua ya kwamba usiku itakuwa na shida. Usiku haikamatwi usiku, inakamatwa mchana. Na ndiposa ninasema leo wakati nahubiri hii Injili, ni the right time to capture our night that is ahead of us. Lakini hauwezi kuwa wakati kuna giza ndio unasema nimekamata usiku, na ukamata wapi na giza imeingia? Vitu vinakamatangwa kabla siingie. Tulisoma habari ya midnight prayer ile ya David. Midnight prayer ni ya kushika hii siku inakuja. Midnight prayer sio ya kushika saa hiyo, ati saa hiyo mapepo imefika hapo ndio unang'eng'ana naye kupigana naye mpaka inakujeruhi. Hii vitu tunashika kesho. Na ndiposa Yesu alisema kesheni na muombe. Na akauliza wanafunzi wake, hamwezi kuomba na mimi hata 1 hour? Kwa sababu usiku ndio hatari. So Jacob wakati alienda akashijia Mungu wake dhabihu, Biblia inasema ya kwamba usiku Bwana alikuja. Hii procedure na hii formula it stands to today. It is not cancelled. Bwana Yesu asifiwe. Hii kitu haijawekwa X, maana ni scripture. Na Biblia inasema ya kwamba mpaka ulimwengu ikwishe, hakuna kitu chochote hata dot itaondoka kwenye neno la Bwana. Sasa Biblia inatuambia, akamwambia mimi hapa, akasema mimi ni Mungu. Ukiangalia verse 3, usiogope kushuka Misri. Sasa Mungu akamwambia sasa you can go ahead. Enda.
Na utapata vitu Misri. Enda, niko pamoja na wewe, nitakubadilisha tena bila shaka, na utakufia huko. Maana alimwambia Yusufu ataweka mkono wake juu ya macho yako ukikufa, ndiye atakufunika. Very serious. Kuonyeshana ya kwamba hivi alienda kuapproach madhabahu ya Mungu kwa sababu ya future yake, kwa sababu ya mausiku yake. God was able to tell him about many years ahead. Na akamwambia mtoto wako ndiye atakuwa na wewe ukikufa. Yakobo akaondoka kutoka Beersheba na wakamchukua wakampeleka mpaka kwa Farao, na akafika kwa Farao, the rest is history. Mnajua vile kulienda. Haya, sitaki tufuate sana hapo. Ninataka tuangalie mtu wa Mungu anaitwa Saul. Sisi sio vizuri kuongea vibaya juu ya watu kama Saul kwa Bible, watu wale ambao walikuwa na matatizo na Mungu kwa Bible, because they had a chance to hear a crusade. Na sisi hatujui ni nani aliokoka, ni nani hakuokoka. Si ni kweli? Watu wote wa Agano la Kale walipata chance ya kuhudhuria crusade ilifanywa siku 3 na Yesu hero. Maana zamani mtu akikufa alikuwa anaenda hero. Hata Yesu alipokufa alienda hero. Ile hero sio ile mnajua ya moto. Hiyo ilikuwa storage ya watu wote wakikufa wanaenda huko, wanafungiwa huko. Mungu anawafungia huko akipanga future vile itakuwa. Wanaita Hades. Sasa leo kuna ile hero ya moto ambaye hata saa hii ni kutengenezwa inatengenezwa. Ninawapeanga picha ya kwamba mkono mmoja wa Mungu unatuambia vile unatupenda, lakini mkono wake wa kushoto unaendelea kumalizia hero mahali atashomea shetani na watu wake wote. So ni vizuri kufahamu, ajapokuwa tunasema Mungu ameumba watu, hawezi kuwashoma, mkumbukange mkono mmoja inatengeneza hero, ile ingine inatengeneza heaven, mahali tutaishi. Na ni one God anafanya hiyo kazi. Na kwa hivyo kulingana na vile tunaona katika Biblia, Yesu alienda hero siku ngapi? Siku 3. Na ndio namwambianga muende kwa internet. For example, unaweza kusoma The Gospel According to Simon Peter. Ni kitabu kilikataliwa na watu wale waliweka vitabu 66 za Biblia. Walisema hiyo kitabu cha Peter ni too detailed na iko na mambo ambayo haieleweki. Hiyo kitabu kiko kwa internet. Petro maana alikuwa very close to Jesus. Na ingine inaitwa The Gospel of Thomas. Hiyo vitabu viwili vimeandika in details those 3 days in hell. Yesu alipofufuka aliwaambia alikuwa anafanya nini. Alikaa na wao akawaeleza, wakati nilikufa nilienda na ndio Simon Peter anasema kidogo tu kwenye barua zake, anasema ya kwamba Yesu alikaa siku 3 akihubiri, lakini kwenye kitabu chake ameandika in details alihubiri ni nani na kulingana na hicho kitabu nimekisoma, nimeona alikuwa anaongea vile watu walikubali, na kuna watu walisema mwangaza wa Mungu ndiye huu yule niliwaambia kutoka zamani. Na shetani alifika mpaka hell akamwambia Yesu ya kwamba kila mtu amewahi kuingia hapa hajawahi kutoka. Na Yesu akamwambia nitakuwa wa kwanza kutoka na nitatoka na watu hao wote. Na vita yao na shetani wakapigana, na imeandikwa in details na Simon Peter. Ndio badala ya kusoma ile kitabu ya romance. Unajua hiyo kitabu ya romance ni romance ya mtu mwingine, na kila mtu mmoja wenu amepewa romance yake. Na ya sisi wa Kikuyu tunasemanga hauwezi kujenga nyumba yako kama ya Wakine. Wakine ni friend yako, vile anapeleka kwake hauwezi kupeleka kwako, maana kila mtu amepewa romance na njia yake tofauti. One. So sasa kama kila mtu amepewa romance na njia yake, hauwezi kukopi yule mwingine. Bona vitabu, bona internet ukifungua tu ni romance unasoma. Soma vitabu ambavyo vitakuonyesha vile kumetengenezwa kule future. So tunaona hivyo. Kwa hivyo sasa nitoke hapo kwa hiyo watu. Wakati Jacob ana prepare to face Egypt, he captured his night. Na immediately alishika usiku wake kwa dhabihu ile alitoa. Nyinyi mnajua dhabihu ikitolewa kuna maneno ilikuwa inasemwa na kuna maombi ilikuwa inafanywa. Na huko zamani wakitoa dhabihu kama za mifugo walikuwa wanachoma moto inaenda juu kusema Mungu amekubali. Na Mungu akikubali, sasa tulikuwa tunaingia kwa waiting period, tunangojea usiku atasema nini.
Mtu yoyote ametoa dhabihu mchana, usiku hakulala sana. Usiku alikuwa very careful, hakufanya makosa, maana ametoa dhabihu mchana, asikie response ya heaven. Walisemaje? Leo watu wanatoa dhabihu, wanatukana mtu mwingine hapa kwa street 20 minutes later. They don't care. Ukitoa dhabihu, una avoid watu wale unajua ni potential tempters. Si kuna watu unajua ukienda kwake utatukanwa tu. Sasa usiende kwake. They are potential tempters. Mahali unaendaka kukunywa uji, kama unaweza kuchokoswa hapo, usikunywe uji, wewe enda nyumbani. Kwa sababu unajua ya kwamba mimi nimetoa dhabihu kwa Mungu wa mbinguni. Sasa akikosa kukuja usiku wa leo, lazima uwe very careful. Maana unajua mimi nimeenda kwa Mungu, nimemuapproach, nimetoa kitu ambacho ninapenda kwake. Then hauwezi kufanya vile unataka, lazima ungojee heaven response. Na ilikuja usiku, na inakujaga usiku, haikujaga mchana. Ikikosa usiku wa kwanza lakini mostly inakujaga the first night, kama Mungu amekubali hiyo dhabihu. So in capturing the night, let us look at Saul's night that was unsecured. Saulu wakati alikosea Mungu, usiku wake his night was taken over by forces of darkness. Angalia kwenye kitabu kwenye 1 Samuel chapter 26. 1 Samuel 26. Na mwishowe tutaangalia pengine tuone vile na sisi tutasaidika. 1 Samuel 26 verse 6. Ndipo Daudi akamwambia na Abishai mwana wa Seruya ndugu yake Joabu akasema, ni nani atakayeshuka pamoja na mimi? Ni nani atashuka pamoja na mimi kwa Saulu kabini? Abishai akasema, mimi nitashuka pamoja naye. Saa hii nataka mjue Saulu amekuja kuua David. Ametengeneza kambi, maana wanajua David ako area hiyo. Wakatengeneza kambi, wakalala ndio asubuhi wamwamkie. Naye David wakati aliona kambi imezimwa taa, watu wamelala, akauliza watu wake, nani yuko na ushujaa mnipeleke kwa kambi ile? Watu wengine wakatetemeka. Saulu na jeshi lote. Yeye akasema nataka kushuka. Abishai akamwambia David, twende, niko na wewe. Mtu hakosangi mtu ambaye ako na nia kama yake. Akamwambia nitaenda, niko na wewe. Basi Daudi na Abishai wakamwendea, na sijui kama mnajifundisha kitu hapo ya kwamba wakati tunaenda vita za kiroho ni vizuri kutafuta mtu ambaye anafikiria kama sisi. Usiweke karibu na wewe rafiki ambaye anaonanga mambo tofauti na wewe sana. Vita zako zitaferu. Unabeba mtu hapa kutoka hapa mnaenda naye China kununua vitu ya kuja kuuza hapa, na anaargue na wewe mpaka kwa ndege. Mimi sioni kama hiyo vitu itanunuliwa. Ulibeba ya nini? Beba mtu ambaye anakuambia, yani tunaelekea China Yani washa niangalie chini. Kule ni chini Tuko kwa ndege, beba hiyo jamaa. Lakini huyu akukwambia kila dakika, mimi sioni hizi zikinunuliwa Nairobi. Mimi sioni. Hii mtu ulikosa kubeba mtu mzuri. But David anatafuta mtu ambaye ana maono kama yake, ana feelings kama zake, ana ujasiri kama yeye, mtu ambaye hana argument na yeye hata kidogo. Mimi naonanga wasichana wako na mafriends ambao wana argue na wewe mpaka unashindwa ni wa nini. Amen. Si ni kama nikiongozewa ibada hapa na daktari hapa na ana argue. Anasema hiyo maneno mtaambiwa mpime vizuri. Hatujui kama ni ya Mungu, mchukue ya Mungu, ya ng'ang'a muashe. Mnaona akiniongozea tena? Hatutaenda. So na wewe in life ujue ya kwamba ukiwa peke yako, Biblia inasema nyusi ya kaba moja hukatika rahisi, lakini nyusi ya kaba mbili na kaba tatu ni ngumu kukata. So kama uko na kitu unataka kivamie dunia kiibadilishe, you must pray to God to give you the right friends because you need them. Mansuru haiendangi mbali na umansuru. You need somebody. May God give you the right people to work with you. Na mimi nasema ranchawa hii tukitoka na wale wote wananiona ya kwamba God give you the right person.
A companion of your soul ambaye anaweza kufanya ufanikiwe na usiferu. Sasa imagine unaenda na mtu alafu anakuambia na hii mguu yako ni kama unakanyangaga inaenda pade kidogo. Sasa ni wa nini ulibeba? Beba mtu ambaye anakupokea vile uli. Hata kama hauna meno moja, hana problem. Lakini kuna mtu anakuuliza, haya, haukuwa kina meno? Haukulagi nyama? Wachana yeye. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Who is your companion? Who is your friend? Who goes with you? If you are alone, the world is bad. Hii akili vile ilitengenezwa na Mungu, ilitengenezwa tuwe na macompanion. And we need to have somebody who thinks like us, who sees like us, who doesn't necessarily argue with us. Sio mtu ambaye mna argue dakika 20 kabla mpande basi. Amen. Haya, sasa sikia Biblia inasema basi, akasema Abishai, twende na wewe. Na hiyo nimesoma verse 6 ya 1 Samuel 26 kwa wale ambaye hawajapata. Mimi nitashuka pamoja naye. Verse 7, basi Daudi na Abishai wakawaendea watu usiku, na tazama Saulu alikuwapo katika kati ya gari amelala usingizi. David walienda in the night. Na ningependa nikuambia kwamba Mkristo ambaye hajachukua mamlaka juu ya usiku wake, pengine haujui mtu anachukuanga mamlaka. Hata kama haujui sana, you simply say, in the name of Jesus Christ, I take authority over my nights and over my sleep. In the name of Jesus Christ, let the power of God be with me. Amen. Maana usiku ndio wanaharibu vitu zako zote. Usiku ndio wanaweka watu mishale ya magonjwa. Usiku ndio wanaangalia plani zote umepanga, wanapangua. So alikuwa Saulo amelala, mipango yake yote ilikuishia hapo katika usingizi wake. Hapa tunaangalia mtu wa Mungu ambaye hajajisikia na mtu wa Mungu amejisikia. So alikuwa amelala, na Biblia inasema ya kwamba alikuwa katikati ya magari amelala. Saulo alilala katikati ya magari, ndio in case of anything ako safe. Akalala katikati ya magari na fumo lake limeshomekewa chini, yani ile mkuki yake imeweka chini karibu na kichwa yake. Na Abna na watu wake wamelala wakimsuguka. Abna ni mwanajeshi mkuu wa Saul. Wote walilala wamesuguka Saul, ya kwamba in case of anything utadilu na sisi kwanza mpaka utufikie. Lakini usiku wake ulikuwa vulnerable. He had no protection in the night. Eh? Niliambiwa na mtu mmoja alikuwa ananiambia hivi, ameokoka hivi karibuni kutoka kwa watu wa shetani, halafu akaniambia, lakini Wakristo wengi usiku nyumba zetu tunaingianga ovyo ovyo, mbona Yesu hawalidi? Sikuwajibu, maana hata mimi sikuwa ninajua tunalalanga. Unajua ukipata information hauwezi kujionyeshana umepata, lakini nilipata. Nikawauliza na watu wale hawajaokoka? Akasema nusu ya watu wale hawajaokoka kwao kumelindwa usiku kabisa. Hata ukijaribu kuingia unakuta kumelindwa. Nikawauliza wanalinda na nini? Kaniambia wengine wanalinda na mifupa ya nguruwe, wengine wanalinda na shanga, wengine wanalinda na ile vitu inatokanga Mombasa, ile shells wanaziweka strategic kila mahali. Sasa ukienda kuingia hizo shells, wenye shells wale wako kwa maji wanasema usiingie hapa, hapa tumewekwa. Sisi Wakristo hata Bible hatuwezi kuweka anywhere. Sisi Wakristo unalala tu, unawekwa vitu tu vile wanataka. Hata waliniambia hata wanashukuanga mtu siku hivi, wanakufanya hivi. Hawezi kuchukua moyo maana Yesu amekulinda, lakini ile vitu kwa wanatufanya usiku ni baya. Alafu ukiamka usiku unakuta shingo imekaa hivi, hauwezi kupinduka. Alafu unasema ni pillow, na hii pillow umelalia kila wakati. Na ni wao wamekufanyia game usiku. Yaani wanakuja kucheza na sisi usiku, wanasema hatuko na protection. Nikauliza, na ni Wakristo wote hawana? Akasema hapana. Kuna wengine hata ukikaribia kidogo tu unasikia umeanza kushomwa. Unaona ile nguo ulikuwa umevaa imeanza kubadilika rangi kwa kushomwa. Tunakimbia. Nikashindwa wanafanya nini? Ni wale wanajua. Unajua Biblia inasema my people perish for lack of. Hii si kitu ati haujapewa, ni vile haujasema ikuje.
Sasa na haujasema usiku ulindwe, nani atakuja ailete automatically? Baraka za Mungu hazikujangi automatically, zinaletwa deliberately. Mtu anayetakikana abarikiwe. Tuseme kwa mfano hapa kwa kanisa hii, tukiona kuna mtu amebarikiwa kama mhubiri, sisi tutafanya namna gani? Tutamtengenezea ordination ceremony, tumubariki. Lakini hatuwezi kusema Mungu amekubariki sasa enda. Lazima tuorganize vile hiyo baraka imeshuka juu yake itakuwa legal. Kwa hivyo na wewe hauwezi kulindwa automatically, you must work and bring it upon your life in Jesus name. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Nilifanya hivi siku moja. Nilikuja kugundua, lakini ni mtumishi wa Mungu alikuwa anahubiri. Akasema hii maneno ya kusema ya kwamba unaweza kwenda mahali na usionekane ni maneno ya Yesu, na Yesu ako ndani yetu. Si kuna watu walitembea na Yesu na wanakaa na yeye miaka 3 na hawakumjua. Hata sisi tunaweza kuwa na hiyo. Hey, nikaona mtumishi wa Mungu anasema hivyo, nikasema ya nitaijaribu kwetu town. Nikaona grupu kubwa ya Wakristo iko pale mbele yangu, watu wa kanisa letu. Nikaambia Mungu, kama vile Bwana Yesu ulipokuwa hapa duniani haukujulikana, naomba ile watu wasinijue. Na mimi niliamini, nikatembea, tukakutana wakiwa kama mita 2 kutoka kwangu. Nikataka kuwasalimia lakini nikajizuia. Tulikuja alafu ninawaondoa na mikono, niliwaondoa na mikono, nikapita katikati yao, na hakuna mtu aliniita pastor, hakuna mtu alijua ni mimi, mpaka sikuamini, nikarudi tena. Alafu ananiangalia, mmoja aliniangalia akasema huyo ni nini anataka? Ndio nilisema kumbe kuna power tumewekewa na hatutumii kwa sababu tuko ignorant, hatujui. In fact mko na power, ni vile hamuitumii. You have power, ni vile hauitumii. Unanyamaza tu hivi unasema nitakushtaki kwa baba. Baada ya kushtaki, sema neno kama mtoto wa Mungu. Ondoka hapa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Niliona kuna mapaka inakaa mahali na watu wakaniambia hiyo mapaka inakaa kama watu. Nikawaambia mnaifanyaga namna gani? Wakaniambia tunaipiganga na mawe, halafu inarudi yote. Nikaiambia twende tuiambie iende. Kaiambia paka, area hii msionekane tena. Tumewafukuza katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Waliniambia one month later hazija kuja hata siku moja. Sasa wakafikiria mimi ni very powerful. Nikujua. Nilijua tunaweza kuziambia ziende na ziende. Bwana Yesu asifiwe. Si mimi siku ile nilikuwa sina gari, nilichora gari kwa karatasi. Na nikasema wewe gari nimekuchora kwa karatasi, ukuje kwangu ujiorganize. Halafu nikaweka karatasi nikangojea ijiorganize nione zitajiorganize namna gani, maana gari na power ya Mungu ni kitu gani kikubwa? Si ni power. Kama nasemanga power ya Mungu ikuje na ikuje, ni gari tu. Mtu wa Ebu akakuja akaniambia, nimeota sana usiku wa leo nikikuletea gari kutoka Japan. Nimeleta picha hapa nyingi, chagua gari moja. Nikaangalia, chomoa karatasi yangu nikaweka hapo. Nikaona ni hii gari. Kamwambia ni hii. Yeah. Na ililetwa hapa nje ya kanisa. Akaniambia gari iko hapo nje ya kanisa na nimewashia kifunguo fulani. Kuja mimi niliingia tu gari nikaanza kuendesha, na of course nikabeba mama, akasikia kweli yako na mtu ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Hamwezi kubadilika sasa, muache kuwa very defensive, muwe offensive kiasi. Uitishe, unajua kuwa defensive, nakataa shetani asiniingilie katika jina la Yesu, mimi sina shida, mimi hata sikulisi mambo yako. Hiyo ni defense. Lakini kuna offensive, na kuamuru uondoke hapa, ndio napitia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna pastor alijua hiyo, akanialika hapa karibu na town. Akaniambia nataka uniombee hii kiwanja yangu. Lakini aliniambia nisimame kwa barabara niombee kiwanja chake. So nilisimama barabara nikaomba, nikaomba. Nilipomaliza nikaenda, hata hakuniambia ati hapo ulisimama ni barabara. Lakini mimi nilijua. Sasa baadaye ndiye amekuja kaniambia, nilijua ya kwamba Mungu ako na wewe. Nikajua hii kiwanja watu wanasema ni barabara, hii ni kiwanja. Ndio nilikuleta ukabariki hapo. Baadaye watu wote wakasema barabara iko pande ile ya chini. Hapo akaambiwa Hapa wewe Bahati Mutende ni pako washukua. This is a man of God who believed. Why don't you believe? Capture your night in the name of Jesus. So Abishai akamwambia Daudi, angalia verse 8. Daudi, Mungu amemtia adui yako mikononi mwako leo. Basi niache nimpige kwa hilo fumo hata nchi kwa pigo moja, sitampiga mara ya pili. Kwa hivyo David wakapita askari wote wakasimama juu ya Saul. Kijana akaambia David, nitampiga mara moja tu akufe hapa. Na imagine ni jeshi imemzunguka na wote wako usingizi. Hii ilifanyika ndio tujue ya kwamba mtu wa Mungu ukikosa kupewa usiku hata mchana hauna. Biblia inasema Mungu ndiye mwenye mchana na ndiye mwenye nini? Usiku. Na usiku na mchana ni gani ilikuja kwanza? We, usiku na mchana ni gani ilikuja kwanza? Usiku. So you take the first, the second follows you. Usiku ndiye ulikuja kwanza, maana Biblia inasema ulimwengu ulikuwa umejaa giza, yote ilikuwa usiku, na Mungu akasema na kuwe na jua, kuwe mchana, ikawa. So you first capture the number one, then number two will follow. Lakini sisi tume waste time nyingi ku capture number two. Number one tumeiwasha ikirandaranda. Kwa hivyo kile kilikuja kwanza duniani ni the night. Hata Wakikuyu si tunaimbanga thutha wa nduma niki? Ya, kwa hivyo duma inakuja kwanza, then utheri. Yaani usiku unakuja kwanza, then mwangaza. Kwa hivyo lazima tuchukue usiku kwanza, ndio mchana yetu iwe mzuri. Wale ndoa zenu zimeibiwa, ziliibiwa usiku. Shetani anakujaga usiku, hakujagi mchana. When men slept, their marriages were stolen. When men slept, their money was taken away. So hawa men walikuwa slept, walikuwa wamesleep hapa. Na Daudi akamwambia usiue Masihi. Daudi akasema verse 10, aishivyo Bwana, Bwana atampiga, au siku yake ya kufa itampata, atashuka kwenye vitani na kupotea. David akaprophesy ya kwamba huyu mtu atakufia vitani, hatakufa na mtu kumuua kama wewe. Hasha nisiunyoshe mkono wangu juu ya Masihi wa Bwana. Lakini sasa tafadhali twaa fumo lile lililo kichwani pake na hili gudulia la maji, nasi tuende zetu. Wakachukua kibuyu yake ya maji na wakachukua tu vitu ya Saulo hapo, wakaenda nazo, wakaenda zao, wala hapana mtu aliyeliona jambo hili wala kulijua wala kuamka. Mimi nataka nikufundishe hivi. Unaona Saulo amelala, ile kitu atatumia mchana ni hiyo kishupa ya maji kimeshukuliwa. Ile mshipi yake anafaanga mfalme, na ndio iko na vitu yake na pesa zake, imetolewa polepole na imeenda. Kwa hivyo vitu vyako unavyohitaji mchana hazishukuliwangi mchana, zinashukuliwanga ukilala. Ni kitu gani kimefanya Saulo usiku wake ni open? Kwa sababu ni wa Mungu, na lakini alienda kwa shetani kuomba maarifa. Yeye ni mtu anaabudu Mungu, lakini alienda kwa washawi. Kwa hivyo kila mtu wako hapa ambaye umewahi kuvisit mshawi, na hii mambo hauja denounce, hii mambo haujakataa, haujakanusha mchana na utoe dhabihu yako kwa Mungu, usiku wako hauwezi kufungwa. Ukilala milango inakuwa open. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Mumeshika hiyo neno vizuri? Haya, washa tusikie vile ilienda. Na nikimalizia inasema ya kwamba walikuwa wote wamelala kwa kuwa usingizi mzito kutoka kwa Bwana umewaangukia. Mungu alikuwa amekubali walale. So when man slept, everything they used during the day is taken away. Hata families zinaibiwa usiku. Na ukisikia mwanamke ameolewa anakuambia mimi sijui kwa nini naotanga usiku, ati sina bwana na bwana yangu iko mchana ako, hata usiku nikiamka ako hapa. Huyo mwanamke anatayarishwa nini? Widowhood. Akikosa kuchukua hatua mapema itamuingiza kwenye hatari. Nimekuta mtu mmoja ako na kansa. Na kansa ni ugonjwa ambaye pengine unafanana kwa watu wote, lakini kiingilio ni tofauti. Huyu kiingilio yake ya kansa ni mtu alimdunga hapa katika ndoto. Aliota usiku anapigana na mtu, alafu akafanikiwa akamdunga hapa. Wakati alimdunga hivyo, alafu akaamuka, akakuta hajadungwa. Baada ya muda kidogo ndiye amesikia hawezi. Ameenda wamemwambia kwenye bafu zake pande hii yote iko na kansa. Sasa yeye hakujua kwamba ni vita, aondoe hii kansa na vita. Alisema, ai, hata Mungu alinionyesha ikiingia.
Lakini niliposikia hiyo ndoto, nilimwambia kansa yako si kansa kama ya watu hao wengine, hii tunaweza kutoa. Na tulipigana naye mpaka akasemekana imeisha. Wadugu na wadada, usiku, the night. Mimi calling yangu niliijua usiku. Mimi sikujua mchana nimeitwa. Mimi ni usiku nilionyeshwa nimeitwa na nikaambiwa nimepewa kazi hii na nitasaidia wanadamu na hivi na hivi. Nilipoamka asubuhi nikaandika hivyo nimeona usiku. Lakini nilikuwa nasema kwa nini Mungu hakuji mchana anitokee? Ndio nimeona baadaye Mungu alikuja mchana akakuta watu hawana nguo. Akabadilisha akaanza kukuja nini? Wacha tuangalie mstari wa 14. Daudi, okay, kisha Daudi akaenda ng'ambo ya pili akasimama juu ya kilima bali sana palipokuwa nafasi tele katikati yao. Daudi akapiga kelele, nyinyi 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 mmelala hapo. Na Abneri mwana wa Neri akasema, Abneri hujibu. Ndipo Abneri akajibu akasema, wewe ni nani unamulilia mfalme? Daudi akamwambia Abna, wewe si mtu shujaa, tena ni nani aliye sawa na wewe katika Israeli? Mbona hukumulinda bwana yako mfalme? Kwa maana mtu mmoja ameingia ili amwangamize bwana yako. Jambo hili si jema. Aishivyo Bwana, wewe unastahili kufa kwa sababu haukumlinda bwana wako, masihi wa Bwana. Haya basi, tazameni, iko wapi fumo ya mfalme na gudulia la maji ililokuwa kichwani pake? Saulo akatabua sauti ya Daudi akasema, hii ndiyo sauti yako Daudi mwanangu. Daudi akasema, hiyo ndiyo sauti yangu bwana wangu mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Hii passage imetuonyesha Mungu akitaka upate shida, shida hiyo itakuja usiku. Na kwa hivyo ni kumaanisha kwamba katika usingizi wetu huwa tunanyang'anywa vitu nyingi. Hata mafuta huwa inanyang'anyana usiku, mafuta ya anointing. Mtu ananyang'anywa usiku. Na ndio Biblia inatuonyesha hapa ya kwamba we must capture our nights. Na nimesema nikimalizia nisome tu Marko 4:26 hapo mbele alafu tumalize naye. Wadugu na wadada, naamini mmebarikiwa. And we shall stand up after that. We capture our night in the name of Jesus. Tumekataa maspiriti kurandaranda usiku wakati tumelala. Marko sura ya 4 mstari wa 26. Akasema, ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi. Ufalme wa Mungu ni Holy Spirit. Na leo nimekuonyesha vile unaweza kupelekana na Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu, ukatae usiku wako uvamiwe. Na mimi nasema hivi, lazima Wakristo muingie kwenye offense. Mkatae usiku wenu kutawaliwa na maspirit. Haiwezekani ukienda usingizi unapelekwa tua na ulienda kulala. Una shida ukizunguka, unaona uko kwa shule hauelewi, unaona uko kwa basi, mara uko huku. Hii traveling si uletewe mchana basi, si uletewe ndege mchana. Mbona usiku una travel hivyo? Na kuna watu wakiamka asubuhi wanaamka wameshoka. Lakini hapa Kenya afadhali kidogo. TZ nimesikia mtu wa Mungu ameenda huko, alafu amejisikia kitanda asubuhi, amekuta amejaa matope mpaka hapa, matope kwa miguu. Kwa hivyo usiku ametembea sana. Sasa akarara, akashindwa ni nini, matope imetoka wapi? Shuka za wenyewe zimejaa matope. Wakati aliita wale wa kusafisha akamwambia sijui ni kitu gani ilitendeka. Walimwambia tunaelewa, hauelewi ushirikina.